Yote ya Kasongo ambaye walisaliti jamii, ambaye wanaleta pesa hapa iko na damu ya Gen Z, wote tukifukuza Kasongo wataandamana pamoja, ni one term kwenda kufinish Kumalo.
Wakenya, umesikiza vile Riggy G amebonga, amesema hao watu wamesaliti jamii, wale ambao wanaleta pesa ya Kasongo iko na damu ya Gen Z. Wote watafukuzwa, wote ikifika 2027 hao watapelekwa nyumbani asubuhi na mapema. Lakini Wakenya, nani anapeleka pesa ya Kasongo huko Mount Kenya? Si ni nani? Ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ndo nasikia amepewa container, anapeleka huko pesa huko nini huko Mount Kenya. Sasa wameacha mambo ya church tangu watolewe kwa church pale Roysambu, ile church inaitwa Jesus Winner Ministry. Tangu watolewe pale Roysambu, sasa hawaendi church, sasa wanaenda kwa mastadium, masoko, nini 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 nini. Sasa kwa sasa hii Kindiki ndiye anatumwa, Kindiki ndiye anatumwa. Wacha tuangalie picha ya Kindiki vile ako na watu. Wacha tuangalie picha ya Kindiki.
Sasa kutoka tarehe 1 Julai kuendelea, tutaanza ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit, iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi,
Wakenya, lakini hiyo barabara umesikia Kindiki amesema ati hiyo ya Mau Summit. Hiyo barabara Ruto mwenyewe alisema 2020, ilikuwa 2023. Ukiangalia clip za Ruto vizuri, hiyo barabara aliongea kuhusu hiyo barabara. Mpaka leo hiyo barabara haijatengenezwa. Hebu tusikize tena Kindiki anasemaje.
ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru, sehemu ya Kinungi pale hapo Naivasha, watu wengi wamepoteza maisha. Vile vile Gilgil
Lakini Wakenya, kitu ya kuumiza, yani kile ambacho inasababisha Wakenya wakufe, ndio raha ya wanasiasa, ndio raha ya wanasiasa wanafanya nayo kampeni. Kwa sababu hiyo barabara Ruto ametembea hapo. Sasa hiyo ndio raha yao, hiyo ndio raha yao wafanye nayo kampeni. Sasa akina Kindiki wanatudanganya. Sasa hiyo barabara itatengenezwa lini? Kama inatangazwa kila siku itajengwa, itajengwa. Hebu acha tumsikize tena.
na hiyo Salgaa, hiyo barabara tumepata namna ya kuijenga, na wizara ya barabara imeamrishwa na rais ifikapo Julai contractor awe ground ameanza hiyo kazi. And I believe that is going to be one of the signature projects of President Ruto for the economy of Nakuru County, the economy of Rift Valley, the economy of Western Kenya, the economy of Nyanza, because many people use that road. Barabara hii ya Elburgon kwenda Njoro iko na mahali hapo kunaitwa Amco.
Hiyo barabara ya Elburgon kwenda Njoro, my friend, wacha niwaambie, Ruto amelaunch hiyo barabara mara 4. Hiyo barabara ya Elburgon kwenda Njoro na hii barabara ya kutoka Njoro hapa kwa chief kwenda New City huko juu, Ruto amelaunch mara 4, hazijajengwa. Ndio hii amebaki na miaka 2 na